Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu wapendwa katika Kristo, na ni matumaini yangu kuwa nyote ni wazima na ni Makristo wanazidi kuwa pamoja naye. Mimi pia nazidi kumshukuru Bwana kwa neema yake, kwa sababu imeshakuwa muda mrefu kidogo sijasema kwenye mtandao huu, lakini nazidi kumshukuru Kristo kwa sababu leo hii nimepata fursa hiyo ya kuja tena mbele zenu. Leo hii mimi sitakwenda kuwa msemaji sana, nitakwenda tu kusema machache. Baada ya kuzungumza na kwenda kukata video. Ningeomba tu muda wako ukapate kwenda kunifuata ili ukapate kwenda kuelewa nini napenda kwenda kuzungumza. Leo napenda kuongelea kuhusu habari ya dhambi za sirini. Leo nataka nigusie juu ya dhambi za sirini. Ndugu zangu, naomba kwanza tuelewe kitu kimoja. Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya sirini. Sawa, dhambi zote ni mbaya, lakini hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya sirini. Unaweza ukatenda dhambi, mimi naona hiyo dhambi, anasema nitaenda kuja kuona kwambia hapo ulikosea, unajitambua makosa yako. Lakini kwa dhambi ya sirini, mimi sitojua kama unazifanya. Dhambi za sirini hautojua kama mtu yote anazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hautojua ya kwamba mtu fulani anafanya dhambi za sirini. Lakini kwa dhambi ya waziwazi hivi, mimi naweza nikaja kukwambia kwamba hapo ulienda hivi, ulikosea. Hapo ndipo utakwenda kutambua. Lakini dhambi za sirini ni aibu. Neno Bwana anasema kwamba watendao kwa siri ni aibu hata kuyanena mbele za watu. Nazungumzia kwa wale watu wanaojidai kwamba wanaokoka lakini bado hawapendi kuacha dhambi za sirini. Nazungumzia na wale watu wanaosema kwamba wameokoka, wanamjua Mungu, lakini bado wanafanya dhambi za sirini. Ndugu zangu, tuache, kubali kuacha dhambi za sirini. Dhambi za sirini ni mbaya sana. Bwana Yesu aturumie. Dhambi za sirini ni mbaya sana kwa sababu yaani Kristo kama kwenda kuzoea, lakini kumbuka kwamba hata za siri hatufanye kwa siri kwa muda gani, kuna siku itawekewa wazi dhambi yako unayofanya kwa siri. Kama ni uzinifu itawekewa wazi, kama ni usharati utawekewa wazi. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa sababu ya dhambi ya siri, makanisa mengi imefika mpaka na kwenda kubomoka. Bwana Yesu aturumie. Kwa sababu ya dhambi ya sirini imefika muda makanisa yamekwenda kubomoka. Nafungua kitabu cha Efeso 5 sura ya 12 inasema hivi: kwa kuwa yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyanena. Watu wa leo wanajiita kwamba wameokoka, wanajidai kwamba wanamjua Mungu, lakini bado hawajaacha dhambi za siri. Wanayofanya kwa siri ni aibu, aibu hata kuyanena mbele za watu, ni aibu hata kunena mbele za watu. Kanisani wanakuja wanavaa suti, kanisani wanakuja wanavaa kanzu yenye maombi, lakini wakifika nyumbani wanatupilia mbali suti yao, wanavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani kumbe ni mbwa mwitu. Tunawaona kwamba ni walokole kweli, makanisani waende wapole, wanatembea kama bibi harusi, watembea kama bibi harusi, lakini nyumbani wakiwa peke yao, dhambi wanazifanya ni aibu. Kuendelea kwa kupitia simu, aweza kuwacha kupitia mwanamke au hata mwanaume. Hata wakitoka kanisani pale pale wana hata aibu, dhambi wanaanza tayari tena kwa siri, ya kwamba eti fulani anione, fulani anione, hata nifanye hiki kwa sababu mtu fulani anione, hata nifanye hiki kwa sababu mtu fulani anione. Ndugu yangu, itafika muda utajuta, itafika muda utajutia, utajiuliza maswali na hautapata majibu. Utaanza, ningelijua, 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 lakini tayari muda utakuwa kwenda. Itafika muda dhambi zako za siri zitakuwa wazi mbele ya wanadamu, zitakuwa wazi mbele ya watu. Hautajua cha kusema, hautajua cha kusema. Utakuwa mtu mwenye aibu hata kutembea mbele za watu, kwa sababu kama ni kuonya watu tumeshaonya, kama ni kushauria tumeshauria juu ya hizi dhambi za siri. Wanafanya dhambi za siri alafu sasa wanajificha kwenye suti, wanafanya dhambi za siri alafu sasa wanajificha kwenye kanzu.
Zao za maupe, Tanzania kama moyo wao ndio hivyo ilivyo. Wanavaa kanzu nyeupe, moyo wako kumbe ni rouge, damu tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Naomba nifungue kitabu cha Waebrania. Asema, naomba nianze na Mathayo. Naomba nianze na kitabu cha Mathayo sura yake ya 7. Kumbuka naongea habari ya dhambi za siri. Nafungua kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 15. Inasema hivi, naomba hapa nitagusia upande fulani, sitagusia sehemu yote. Mnaweza mkaona kwamba naenda nje, lakini nataka nigusie sehemu moja tu. Inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Ndugu zangu, tuweni makini au kuweni makini na watu wa Kristo wa namna hii. Imebaki lile jina tu ya Kristo ni kwa jina, lakini matendo yao ni aibu. Bwana Yesu atuhurumie. Tuweni makini sana na watu kama nao. Wanavaa mavazi ya kondoo, ikifika muda kuabudu wanamwabudu Mungu kwa wingi. Ikifika muda wa kuomba, heo ndio wanaomba saa nzima. Ikifika muda wa kutangaza Injili, heo wa kwanza wa kusimama. Ikifika muda wa kuhubiri, wa kwanza kusema ni yeo. Lakini nyumbani sasa wanaofanya kwa siri ni aibu hata kunena mbele za watu. Ndugu zangu, kumbuka dhambi unayofanya kwa siri, sawa mimi sikuoni. Dhambi unayofanya kwa siri, sawa fulani yako, lakini ujue Mungu anakuona. Hawezi ukajificha mbele za Mungu. Hawezi ukajificha mbele za Mungu. Tubu, bado muda ungaliki. Tubu, bado muda ungaliki. Achana dhambi za sirini. Haina faida ndugu yangu. Haina faida dhambi ya siri. Utajificha kwangu sawa, utajificha kwa mtumishi mwingine sawa, lakini kwa Mungu, Mungu anakutazama. Unafanya uzinifu kwa siri, wizi kwa siri, video chafu kwenye simu kwa siri, hasa hasa video chafu kwa siri. Wanakaa chumbani, wanatia simu pale, tayari wanaanza mambo yao. Alafu sikia posho wanakuja huko na kanzu zao nyeupe, nyeupe kabisa, nyeupe. Wanapiga kama ni kayamba watapiga, kama ni makofi watapiga, kama ni ngoma watapiga. Na wanao wanasema kwamba wanashuhudia zaidi kumshukuru Bwana kwa sababu wanazidi kunitia nguvu katika huduma. Tuache kudanganya watu. Tuache kudanganya watu. Dhambi za siri. Utoka jificha kwangu sawa, unaweza ukajificha kwa mtu mwingine sawa, lakini Mungu anakuona. Mungu anaona pande zote. Wewe unajificha wapi? Uchimbe udongo, ukae chini tena ujifike tena udongo. Mungu tu atakuona. Shauri kwangu ni uache dhambi za siri, kwa sababu hazina maana ndugu yangu. Dhambi za siri hazina maana. Hakuna pointi ndugu yangu, hakuna pointi. Itafika muda utalia na kusaga meno. Itafika muda utalia na kusaga meno, kwa sababu hauwezi ukazoea jehanamu. Jehanamu hauwezi ukaizoea, kwa sababu ulikuwa sawa na Kristo, ulikuwa mtu mwenye bidii katika huduma, lakini kwa sababu ulikataa kuacha dhambi zako za upumbavu za siri siri, unakosa ufalme wa mbinguni. Unakosa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unakosa ufalme wa mbinguni. Watu wengi wanamheshimu Bwana kwa midomo yao, lakini moyo wao uko mbali naye. Ndio watu kama nao wanamheshimu Bwana kwa midomo yao. Kwenye mastori hivi wanaposti kila siku, mimi na Yesu ni milele. Wajiita majina kama binti mfalme, binti mfalme. Wengine wanajiita mpaka jina za Biblia. Lakini ndugu zangu, ukifanya yote na bado huko haujaacha dhambi za sirini, ni bure. Tuhubiri sana kama jinsi Hamisi anavyohubiri kwenye mtandao, lakini kama bado hatujaacha dhambi za siri ni bure. Imba sana kwaya, sikatai, lakini kama bado haujaacha dhambi za siri ni bure. Vaa kanzu zako sawa za kila rangi, sawa, mimi sikatai. Piga kayamba sana, piga ngoma, makofi, imba, omba, soma Biblia sana, Lakini kama bado hujachukua hatua ya kuacha dhambi za siri, ndugu yangu, unasumbua muda wako bure, na siku ya hukumu utalia na kusaga meno. Ndugu yangu, tuwe makini na watu kama nao, wanavaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani wa mwitu, tena wakaa watembea kama bibi harusi, wana muundo fulani ya utaratibu, wala wana bifu na mtu. Lakini wakifika nyumbani hivi wanaanza mambo yao. Binti fulani anapigiwa simu, dada fulani anapigiwa simu, dhambi za siri zinaanza kazi yake, wanafanya wanafanya, baada ya muda fupi wanao wanafungua eti wanao wanasoma. Maisha kama nao, ndugu yangu, ni chukizo mbele za Mungu. Mwenendo ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni chukizo. Dhambi za sirini ni mbaya, ndugu yangu. Hiyo ndio somo yangu ya leo. Nilipenda tu tukumbushane kwa uchache sehemu hiyo. Sikupenda niwe msemaji sana, sikupenda nichukue muda wako sana, lakini ningeomba kupitia somo hiyo ujifunze kitu, ujifunze kitu fulani, na Bwana azidi kuwabariki, na Bwana ibariki neno lake, ndugu zangu. Amen.